Mimi nimeanza naye nikiwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni. Ndio kliniki ya kwanza tuliyofanya, akiwa yeye pamoja na Profesa Janabi. Na Profesa Janabi naye atatua kwenye uwanja kuungana na madaktari bingwa kuwahudumieni bure. Tumeanza naye, ni mtaalamu wa moyo. Nafikiri miongoni mwa madokta waliobobea kwenye mambo ya moyo, Dr. Kisenge ni mmoja wapo. Lakini pia ndio mkurugenzi wa taasisi ya moyo ya JKCI Muhimbili Dar es Salaam. Maana yake ni nini? Tumeichukua JKCI tumeihamishia hapa kwenye uwanja wetu wa Sheikh Amri Arusha. Utapata huduma za kibingwa. Na si tu kwa watu wazima, tunao mpaka walio specialize kwenye mambo ya watoto. Niwaombe madaktari wetu, mnaenda kuingia kwenye kazi ya kuwahudumia wananchi. Inawezekana wasiwe na lugha ya kujieleza wakaeleweka, lakini kwa taaluma mlizonazo na upendo mlionao, nina imani lugha zao mtazielewa, na hata mkishindwa kuzielewa, na imani maabara tulionazo zitatoa tafasiri ya lugha zao. Tuwahudumie kwa upendo, tuwaonyeshe kwamba sisi ni sehemu ya watumishi waliokubali kutumika kwa ajili ya wananchi wa hali ya chini. Hapa hakuna tajiri. Waliokuja hapa wengi ni wenye vipato vinavyofanana na familia zetu. Tuwahudumie kwa upendo. Na taarifa nilizonazo, hata wale ambao watapata changamoto wakipimwa kwenye mambo ya macho, tumepata wadau waliojitolea miwani takriban ya 5,000. Kwa hiyo ukipimwa hapa ukaonekana una shida ya macho, unatakiwa miwani, hautalipia, unapewa miwani yako, unaondoka, unaenda nyumbani kuendelea na maisha yako. Vivyo hivyo kwenye upande wa moyo, juzi nilikuwa namuuliza dokta, magonjwa ya ndani ndio nini? Mimi Mswahili najua magonjwa ya ndani labda ni nani, utumbo, si nini. Dokta akaniambia haya magonjwa kama kifua kikuu, pneumonia, yako magonjwa yanatesa. Ndio maana kuna magari hapa yapo pia yenyewe yana vifaa vyote vya kukupima na ukapata dawa. Kwa lugha nyepesi, yako magonjwa mengi ambayo leo, kesho mpaka Jumapili tutapata huduma.
ST Bongo, nyumbani kwanza.